إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo na mimi najihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imani, kaeni kwenye swafu, msiegemee huko. Kaeni kwenye swafu. Kaeni kwenye swafu. Swafu ya kwanza hii kwanza. Ndugu zanguni, katika hutuba hii yetu ya leo nitajaribu kuwakumbusha na kuwazindua kaifa nastakbilu shahra Ramadhan, vipi tukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu leo tuna mwezi 28 Shaaban, kesho ni mwezi 29 Yaumu Shaq, siku ambayo tutajaribu kuutafuta mwezi. Kama tukiupata basi tutaanza saumu siku ya Jumapili, lakini ikiwa hautopatikana basi tutakamilisha 30 Shaaban, tuufunge kuanzia Jumatatu insha Allah. Ndugu zanguni, kutokana na fadhila na thamani ya siku hizi zinazotukabili, ni vizuri kila mtu afahamu kwamba naingia vipi katika ibada hii tukufu. Sasa ni vipi kuukaribisha mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu watu wamegawanyika katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu Kuukaribisha mwezi mtukufu kwa kupiga ngoma. Akashereheka, akapiga ngoma na kufurahi. Kuna watu, ndugu zanguni, hivi tunavyosema sasa hivi wamejaza mastoo ya vyakula, wakachukulia kwamba mwezi wa Ramadhani ni shahru al-akli wa shurbi, ni mwezi wa kula zaidi na kunywa. Wamejaza mastoko ya vyakula vya aina mbalimbali, bali kuna watu ambao wameshaandaa tayari hata wafanyakazi wa kuwatumikia kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani kwa upande wa vyakula. Halafu kuna makundi mengine hivi tunavyosema, wao mbio zao zote ni kwenda kutafuta nguo za watoto. Yataka mpaka akianza kufunga tu tayari ana nguo zimefungiwa sandukuni. Yaani hata ile ibada yenyewe hajajiandaa nayo namna gani ataifanya, ameandaa vitu ambavyo havihusiani kabisa na ibada yenyewe ya somo ya Ramadhani hii. Kwenda mbio na vyakula. Nani amekuambia kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula vyakula vya aina mbalimbali? Nani amekuambia kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kulala, kiasi kwamba hataki afanye lolote, ataka kulala tu, kiasi kwamba anatafuta wafanyakazi wa kumtumikia katika mwezi wa Ramadhani na mambo mengine mfano wa hayo? Ndugu zanguni, je, salafu salih wao walikuwa wakichukulia vipi masiku kama haya yanapokaribia? Haya ndio mambo ambayo tunataka tuyaangalie katika hutuba hii yetu ya leo. Ndugu zanguni, nasihatu lilmuslimina jami'an, nasaha kwa Waislamu wote, ayattaqullah, ni kwamba wamuogope Allah, wamche Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wa ayastaqbilu shahrahum alazim bitaubatin sadiqa, na kwamba waukaribishe mwezi wao huu kwa tauba ya kikweli kweli. Jambo la kwanza ni tauba ya kikweli, yaani kutubu kwa Allah kutokana na uliyoyafanya huko nyuma, yawe makubwa yawe madogo, yawe ya dhahiri yawe ya siri, yawe ya makusudi yawe ya bahati mbaya, uyakumbuke na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati kabisa kabisa ya moyo wako, tauba ya kikweli kweli ambayo ndani yake ina azma na inakujuta, ina azma kwamba hutorudi tena katika madhambi yale, na inakujuta kutokana na nini, na yale uliyofanya, bali inakuacha kabisa madhambi. Hili ndio jambo la kwanza ambalo mtu atakiwa kulifanya, kujuta kutokana na madhambi yake, sio kujaza vyakula, sio kushereheka kwa ngoma. Mgeni huyu mwezi wa Ramadhani kumkirimu kikweli kweli ni kwa njia hii, namna unavyomkirimu mgeni wako akija ndani ya nyumba ukafurahi na kushereheka kwamba fulani amekuja, ukampikia vyakula. Huyu si mgeni wa kupikiwa vyakula, huyu ni mgeni ambaye ili umkirimu kabisa ni kufanya tauba na kufanya ibada nyingi, kuazimia kikweli kweli katika moyo wako na kujiona kwamba una mgeni ambaye hajawahi kufika katika nyumba yako, katika wageni wa kawaida. Nafsi yako ifurahi, usikie raha kweli kweli, bila hikdu fil qalbi, usiwe na chuki na mfundo wa aina yoyote katika moyo wako, ukasikia uzito kwamba hii inakuja kutupa uzito, bali uone umefikiwa na jambo ambalo yatakiwa ufurahi kwa furaha zako zote, kwa kuukunjua moyo wako Na kuazimia kikweli kweli kuyafanya yale ambayo ndiyo tunatakiwa kuyafanya katika mwezi huu, fursa ambayo huipati katika miezi mingine. Sio kujisikia uzito, kwanza kujiuliza maswali mengi, nitafanya nini, sina chakula, kazi sina, ili mradi watu wamekuwa na fikira nyingine tofauti na fikira ambazo zatakiwa kuwa nazo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo yatakiwa utie azma ya kikweli kweli kwa tauba ya kikweli kweli, min jamii dhunubi, kutokana na madhambi yote yote ambayo wewe umeyafanya. Wa ayatafaqahu, si hivyo tu, wa ayatafaqahu fi dinihim, na kutia azma ya kupata ilmu, kusoma, kujifundisha, kutafuta ilmu juu ya dini hii. Wa an yataallamu ahkama saumihim, na kwamba wajitahidi wasome kujua hukumu za saumu zao kuanzia sasa hivi na hata huko nyuma, hata kuanzia kesho. Mtu ajitahidi kwa bidii zote ajue ni ipi hukumu ya saumu, ahkami mbalimbali, taratibu gani ambazo ukizitumia au ukizifuata ndio saumu yako itakuwa yenye thamani. Kwa sababu twaweza kufunga njaa ya chakula na kinywaji ikawa hakuna yale yaliyokusudiwa katika saumu ambayo ni takwa Allah, ikawa mtu ameishia katika kuacha chakula na kinywaji kama tutakavyoona baadaye. Wa ahkamu qiyamihim, na pia mtu afanye bidii asome, ajifundishe ni zipi hukumu za kusimama usiku, qiyamul laili, tarawih. Nyinyi watoto acheni kucheza, kaeni. Ajifundishe vizuri hukumu za qiyamul laili namna gani, ajiandae kikweli kweli kwa ikhlasi katika moyo wake kutaka kufanya ibada hizi, akiona kwamba huko katika msimu ambao ni wa thamani kuliko misimu nyingine yoyote. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala humpendea kheri basi humuelimisha katika dini yake. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akikupendea kheri hukukunjua moyo wako, akakujalia wewe ukaifahamu dini yako, ukasoma ilmu ya dini yako. Sasa wakati huu ukijihusisha na mambo ya ilmu, ni kwamba wewe umepata kheri kubwa sana. Ikiwa nyakati nyingine ukisoma dini unakuwa katika jihadi, anakuwa katika njia ya Allah mwenye kusoma dini, kuhudhuria masala ya ilmu katika nyumbani, ukaenda pahali ukasikilize ilmu, ni kwamba uko katika fi sabilillah na thawabu zake ni nyingi sana, ni jambo zito sana. Sasa ukalifanya katika nyakati hizi ni kuonyesha kwamba wewe umependelewa kheri kweli kweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukajitahidi pakizungumzwa mambo ya ilmu za kisheria juu ya namna gani uifanye ibada yako ya funga na qiyamu laili na istighfari, ufanye vipi istighfari, ikawa wewe huondoki, unajilazimu kusikiliza. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempendelea khairi humzindua au akamfundisha katika dini. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha dakhala Ramadhanu, utakapoingia au itakapoingia Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, kwa maana futihati abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa, wa ghuliqati abwabu nar, na hufungwa milango Ya moto. Wasulsilati shayatin, na hutiwa minyororo mashaitani. Ndugu zanguni, kitendo hiki hakifanyiki katika miezi mingine yoyote. Jiulize, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivi? Unaandaliwa mazingira gani wewe? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala afunge milango ya moto? Ni kwamba hataki mtu aingie motoni. Afungue milango ya pepo, ni kwamba hataka watu wote waingie. Kufunguliwa huku wametafsiri wanawazuoni kwamba kwaweza kuwa kufunguliwa kwa kweli kweli, kwamba kweli milango ya pepo imefunguliwa ili watu wengi waweze kuingia, yani kuonyesha kwamba watu waingie bila kizuizi, na kweli milango ya moto ikawa imefungwa kwamba hakuna pa kuingilia, na pia mashaitani ikawa wamefungwa kweli kweli. Na wengine wakasema yaweza kuwa ni majazi, kwamba kufunguliwa milango ya pepo ni kwamba ukifanya amali ndogo tu katika mwezi huu itakuwa sababu ya wewe kuingia peponi. Sawa na wewe, yani sababu ya wewe kuingia peponi. Halafu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa thawabu anazoziandika katika mwezi huu kwa mtu akifanya amali, inakuwa ni vigumu sana mtu kuandikiwa moto, kwa sababu thawabu zinakuwa nyingi. Thawabu zinakuwa nyingi. Na si hivyo tu, kwamba kuanzia inapoingia Ramadhani kila usiku Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawabadilishia watu hukumu ya wale waliokuwa wamewaandikia kuingia motoni kuanzia mwezi mosi Ramadhani, Lailatul Ula, ule usiku wa kwanza, kuna itqum minan nar, kuna kuachwa huru na moto. Kwa maana watu wanatolewa motoni, wale waliokuwa wamefanya madhambi ya kuwaingiza motoni na wamehukumiwa moto, Allah Subhanahu wa Ta'ala hubadilisha hukumu ile kulingana na azma ya mtu. Mara ya kwanza tu mwezi mosi, ile azma mtu aliyokuwa nayo na ile bidii anayoifanya kuanzia anapofunga asubuhi na ibada anazozifanya na istighfari anazozifanya siku ya kwanza tu, ibada za suna mpaka kiamu laili usiku, tarawehe, ule usiku wa kwanza tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kuwafutia watu hukumu ya kuingizwa motoni, wale ambao tayari wameshahukumiwa kuingia motoni. Kwa hiyo ni kwamba milango ya moto hufungwa, haingii mtu katika mwezi huo kulingana na wingi wa thawabu zinazopatikana. Milango ya pepo hufunguliwa kutokana na kwamba mtu akifanya amali kidogo tu inakuwa sababu ya yeye kuingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi kheri, ndugu zanguni, hazipatikani katika masiku mengine. Tia azma ya kweli kweli, ufanye ikhlasi na ufungue kifua chako, uwe na mahaba ya kikweli kweli ya dhati juu ya ibada hii ambayo inatukabili, na uipokee kwa bidii na pupa zako zote, ukiazimia kwamba sitaki kupoteza fursa hata kidogo. Usithubutu kuwa na chuki ya aina yoyote ukahisi uzito kutokana na hii ibada ya saumu, bali uone huko katika msimu ambao hauwezi kuupata msimu huu katika nyakati nyingine zozote zaidi ya nyakati hizi. Walikaulihi, na kule kufungwa mashaitani ni kwamba mashaitani wanafungwa ili wasiwasumbue waja katika ibada zao, wawe na utulivu, kwa sababu katika siku za kawaida watu huwa wavivu na ibada. Hata wanapofanya zile ibada hawapo katika ibada zile, wanaswali lakini kiwiliwili tu ndio kiko hapa, akili iko huko sokoni na sehemu nyingine, kwa ajili ya tashwishi ya sheitani, kule kumshawishi na mambo ya kidunia. Sasa jambo hili linaondolewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwafunga mashaitani kwa ajili ya kutoa shawishi waumini ili wapate fursa ya kufanya ibada zao vizuri. Walikaulihi, na kauli yake tena Mtume sallallahu alaihi wasallam husema, idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, inapokuwa usiku wa kwanza tu wa mwezi wa Ramadhani, usiku wa kwanza, Futihati abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa. Siku ya kwanza tu hufunguliwa. Waghuliqat abwabu jahannam, na hufungwa milango ya jahannam. Wasufidati ashayatin, na hufungwa mashaitani. Wayunadi munadi, na anasimama mlinganiaji analingania akisema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri ielekee kheri. Sasa kheri ndio hizi, chota unavyotaka. Ewe mwenye kupa na kheri, mwenye kutaka kheri, kheri ndio hizi, chota kiasi unachotaka, unachota bila kizuizi. Kwa maana ukifanya ibada tu ya suna inaandikwa faradhi, na ukifanya faradhi inaandikiwa nyingi. Ukitoa kama katika siku za kawaida ulikuwa ukitoa shilingi moja inazaa 10. Alhasanatu biashri amthaliha, jema moja kwa mfano shilingi moja ukiitoa unaandikiwa 10, inazidi mpaka 700, mpaka shilingi 700. Shilingi moja katika mwezi wa Ramadhani inakuwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo yule mwenye kutaka kuchota kheri wakati ndio huu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alikuwa mtu saha, yani alikuwa mkarimu mno Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku za kawaida anatoa kikweli kweli. Pengine mtu anaweza kujiuliza alikuwa akitoa nini, na utasikia yeye alikuwa si mtu tajiri. Anatoa mpaka wewe huwezi kuamini anavyotoa. Ikifika mwezi wa Ramadhani anatoa kuliko ule upepo unavyokwenda kasi zake. Anatoa kwa wingi sana, tena mwepesi wa kutoa kweli kweli. Leo sisi ikifika mwezi wa Ramadhani ndio mtu anafunga kufuli katika mfuko wake, anaweka kabisa kufuli. Nini? Asije akakosa nguo za watoto, asije akakosa futari, asije akakosa chakula cha siku ya sikukuu. Huzuia pesa pale ndani, hataki itoke. Na wakati wahitaji ni wengi sana katika zama hizi. Kuna watu chungu nzima wanashinda na saumu, hawana kitu cha kukata saumu yao jioni. Hii ndio fursa, ukimfuturisha mtu mmoja unaandikiwa saumu kamili. Na saumu moja ukielezwa thawabu zake, subhanallah, saumu ya suna, mwenye kufunga siku moja suna, abaadahu Allahu wajhahu minan nari 70 harifan. Mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya Allah, saumu ya suna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humweka mbali na moto mtu huyo, yani 70 harifa, anasema miaka 70. Ili ukute moto wa jahannam utembee miaka 70. Siku za kawaida, somo ya faradhi hata haikadiriki. Ndio maana katika hadithi tutakuja kuona Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hiyo somo ni yangu, mimi ndio ninajua nitalipa nini. Tutakuja ona. Kwa hiyo malaika anasema, yani yule mwenye kulingania, ya baghi alkhairi aqbil, wewe mwenye kuwa na pupa ya kuitafuta kheri, ielekee kheri. Sasa ndio hii, chota, jaza kheri. Wa ya baghi ya shar aqsir, na wewe mtu mwenye kupenda shari, fanya maovu na nini, hebu komeka, acha kufanya shari sasa katika nyakati hizi. Kuna watu wanafanya madhambi mpaka ndani ya mwezi wa Ramadhani, wanamuasi Mwenyezi Mungu. Bali kuna watu ambao leo hii au kesho, bali alianza tangu jana huko, kuna kitu anaitwa vunja jungu. Yani anakwenda anaagana na maasi kwa kuyafanya siku ile kwa bidii zake zote, anayafanya yale maasi kwa bidii zote, halafu anawaambia kama ni ibilisi, kama ni zinaa, kama ni nini. Wengine wanaishi na wanawake ambao hawana ndoa. Sasa hivi anawaambia, bwana wewe nenda kwanza nyumbani kwa baba na mama, mpaka baada ya Ramadhani ndio tuonane hapa. Kwa maana anaakhirisha kile kitendo, yale maasi, kama vile kumwambia ibilisi, hebu nisubiri kidogo, nisubiri kidogo mpaka nimalize ibada hii ndio urudi. Si kwamba anaazimia kwamba kwa ajili ya kufunga ibada hii ya mwezi wa Ramadhani iwe yeye na maasi ndio wameachana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmearikiwa, mmefaradhishiwa kufunga saumu katika mwezi huu wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mupate uchamungu. Ni chuo cha uchamungu hiki, tukiingia katika mwezi huu mpaka tukimaliza, mtu amepata uchamungu wa hali ya juu ambao atakiwa kuutumia uchamungu huo miezi mingine 11 iliyobaki imsaidie. Ile imani imepanda, imekuwa kawiyu yenye nguvu kutokana na matendo mazuri na istighfari, madhambi yamefutwa. Atakiwa kujitahidi kuishi katika hali hiyo mpaka miezi mingine 11 iishe, aingie katika Ramadhani nyingine. Hivyo hivyo mtu afe katika hali hiyo. Tumeletewa kitakaso, sabuni ya kusafisha madhambi. Sio kwamba unayaakhirisha madhambi kwa muda kwamba ngoja kidogo hapa niingie katika jambo hili tu nikimaliza. Yani anaingia katika somo ya Ramadhani bado ana nia ya kuendelea na madhambi yake baada ya Idi. Pengine siku ile ile ya Idi kila kitu anamaliza. Sio makusudio ya somo, ndugu zanguni. Makusudio ya somo la'allakum tattaqun, ili mpate daraja ya uchamungu ambao uchamungu huo hauishii siku ya Idi, yatakiwa udumu katika hali hiyo miezi yote 11. Kwa hiyo unapoagana na maasi uyaambie wewe hatukutani tena, ndio uyache, ujute na utubu kikweli kweli, toba ya kweli, taubatun nasuha, ambayo ni ya kuazimia kutorudi katika madhambi. Walillahi itqa'u minan nari, na Allah subhanahu wa ta'ala anaachilia watu na moto, anaachilia huru watu na moto. Wadhalika fi kulli laila, na hayo kwa kila usiku. Sio kwamba kuna kumi la itqu minan nari peke yake, la, kuanzia usiku wa kwanza watu wanaanza kufutiwa ile hukumu ya kuingia motoni. Ameshaandikiwa ni mtu wa motoni, akionekana kuanzia ule usiku wa kwanza, kwa sababu kesho ni siku ya 29 ya Shaabani. Tuna taraji tuutafute mwezi kwa hali zozote, si kwa kuona tu. Popote unapoonekana mwezi duniani unatakiwa kufunga, si kwamba lazima uonekane hapa Tanzania au East Africa kama tulivyozoea. Popote mwezi unapoonekana wewe unafunga. Sasa mwezi ukionekana kesho, kuanzia wakati ule tutaswali tarawih. Sasa kuanzia wakati ule baada ya magharibi itategemea wewe utaanza vipi. Ikiwa utakuwa una azma ya kikweli kweli ya kufanya ibada na ukasimama, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Siku ya kwanza tu mwenye kusimama qiyamul laili tarawih ile hali ya kuwa ni muumini na akitaraji kwamba anataraji kheri kubwa alipwe thawabu nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia usiku ule ule ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Kwa hiyo kuanzia siku ile wewe unafutiwa ile hukumu ya kwamba ulikuwa ni mtu wa motoni. Lau ungekufa juzi na jana ungekuwa ni mtu wa kwenda motoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kakukirimu ukaingia katika mwezi huu wa Ramadhani, ukadiriki siku tatu, ukafanya bidii kweli kweli katika ibada, ukafa, Allah subhanahu wa ta'ala pengine amekubatilishia habari ya kuingia katika moto. Kwa hiyo hili jambo linaanza usiku wa kwanza wa Ramadhani. Wakana yakulu, na alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam lisahabati, kuambia maswahaba zake, atakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhani. Yani kama hivi Allah subhanahu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, enyi watu nyinyi, umekujieni mwezi wa Ramadhani, ndio huo umekaribia. Shahrun baraka, mwezi ambao una baraka, mwezi wenye baraka. Yaghshakumullahu fihi, Anakufunikeni kwa rehema ndani ya mwezi huo Allah subhanahu wa ta'ala. Anakufunikeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi, kwa kheri nyingi. Yani kheri nyingi mpaka mnafunikwa nazo. Umefunikwa na kheri bado unazitoa ukafanye maasi. Ndugu zangu, akisema kwamba fihi yanzilu rahma, katika mwezi huo anateremsha rahma, rehema nyingi sana. Wayahutu alkhataya, na anafuta madhambi, anafuta madhambi mengi. Hata umekuja na madhambi mlima ulioyafanya, ukimjia Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba ya kikweli kweli, taubatun sadiqa, tauba ya kikweli kweli ambayo ndani yake umeacha madhambi uliyokuwa ukifanya na umejuta kutokana na madhambi yale na umeazimia kwamba mimi dhambi hii sirudii tena, Allah subhanahu wa ta'ala hukusamehe. Wayastajibu duaa, na pia huitika dua. Kama kuna nyakati dua zilikuwa zikichelewa, lakini mwezi wa Ramadhani dua hukubaliwa, hususan katika nyakati za kufuturu. Ukisikia adhana au ukiona jua limeshazama, ukaanza tu kukata ile kiu, ukaomba dua pale, jambo lolote la kheri unakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika nyakati ambazo za kukubaliwa dua. Hii fursa hii haipatikani katika siku nyingine, haipatikani katika siku nyingine. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'arullaha min anfusikum khairan, hebu muonyesheni Allah subhanahu wa ta'ala khairi nyingi, kwa maana sari'u ila maghfiratin min rabbikum, endeni haraka yale mambo ambayo ni sababu ya nyinyi kufutiwa madhambi. Muonyesheni Allah azma yenu kwa pupa ya hali ya juu na azma ya hali ya juu. Acha kila kitu, usishughulishwe na mambo mengine yakakukosesha kheri hii, kwa sababu ukikoseshwa kheri hii katika mwezi huu, wewe hutakuja pata kheri katu katika maisha yako. Fa inna shaqiyu, kwa hakika muovu, mtu mbaya muovu, man hurima fihi rahmatullahi, ni yule ambaye atazuiwa na rehema za Allah katika mwezi huu. Yani mtu muovu ambaye ndio muovu wa hali ya juu ni yule ambaye huu mwezi utapita yeye hajapata rehema za Allah, kwa maana ya hajapata huruma, hajasamehewa madhambi. Mwezi unaingia unatoka, bado amebakia jina lake kwamba ni mtu wa motoni. Huyo ndio mtu muovu, na hilo jina halifutwi mpaka uonyeshe azma ya kikweli kweli. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi. Wayaqulu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man, yoyote, mtu yoyote, lam yada qaula zur, miongoni mwa mambo sasa ambayo sababu ya sisi kuzuiliwa kupata kheri, miongoni mwa mambo ambayo sababu ya sisi kuzuiliwa kupata kheri ni qaula zur, kusema urongo. Kusema urongo. Urongo ni haramu katika siku zote, lakini katika mwezi wa Ramadhani uharamu wake unazidi kiasi kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qaula zuri wal amalu bihi, mtu ambaye hatoacha kusema urongo na akautumia urongo huo, akausema urongo na akapata faida za urongo ule, akautumia, matumizi ya urongo, anautumia kupata vitu, anavipata, anatumia, hakuacha urongo na kuendelea kuutumia. Waljahlu, na ujinga, mambo ya upuuzi kama kucheza drafti, kama kusikiliza muziki, kama kukaa vijiweni kupiga porojo na mambo mengine ya upuuzi.
Yule ambaye hatoyaacha katika mwezi wa Ramadhani, falaisa lillahi hajata, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja fi ayada, kwamba mtu huyo aache taamahu wa sharabahu, aache chakula chake na kinywaji chake. Ikiwa wewe unafunga chakula tu na kinywaji, lakini unasema urongo, unasengenya, una porojo, propaganda katika vijiwe, una drafti, una muziki, una bao, sijui una nini, bado unaendelea tu navyo hivyo vitu, ukaona kwa vile sili na kunywa basi nimefunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja na saumu yako hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, msimu huu ni msimu ambao hautoupata tena katika mwaka mzima. Labda Allah Subhanahu wa Ta'ala akurehemu ufikishe mwezi kama huu tena, lakini katika miezi mingine huwezi kupata msimu kama huu wenye faida kubwa kama hizi. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, tukimbilie kheri iliyo mbele yetu, tupunguze mihangaiko ya dunia katika mwezi huu. Tosheka na kidogo ambacho utakuwa umekipata cha kukusaidia wewe na familia yako. Muda utumie kwa kufanya ibada na kufanya istighfari kwa wingi na kusoma Qur'ani na qiyamu tarawih na ibada za suna na kutoa kwa wingi na kusema maneno mazuri na kuondosha chuki katika nyoyo kati yetu. Yule uliyekuwa una hikudu naye, mmekosana mpaka hutaki msalimiane naye, ukimsamehe katika mwezi huu ukamaliza lile jambo, utakuwa umefanya ibada moja kubwa sana. Katika kuendelea kuziangalia kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allahu azza wa jalla, hadithu qudsi, anasema Allah mtukufu, kullu amali ibn Adam lahu, amali zote anazozifanya mwanadamu ni amali anajua kwamba hapa ninapata nini, kwa maana ni zake, anajua, ana ilmu ya kujua atapata nini hapa. Kwa sababu gani? Anasema alhasanatu bi'ashri amthaliha, anajua kwamba nikitenda jema moja nalipwa mema 10. Ukitenda jema moja unalipwa mema 10. Tunajua hivyo sisi wote, na tunahimizana kufanya mema ili tuandikiwe thawabu nyingi. Asema illa ila 700 dhuufi, yani anaandikiwa 10 akifanya jambo moja jema, anaandikiwa 10 na inazidi mpaka 700, ziada mpaka ya 700 analipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Illa siyam, isipokuwa saumu. Saumu haiwi hivyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu li, hiyo saumu hiyo ni yangu, kwa maana wa ana ajzi bihi, mimi ndiyo ninayeilipa, mimi ndiye ninajua nitalipa nini. Ikiwa jema la kawaida ni kuanzia thawabu 10 zizidi mpaka 700, Allah subhanahu wa ta'ala anasema saumu Sijamwambia yoyote kwamba nitalipa nini. Hiyo mimi najua nitalipa nini. Kwa maana anachokiahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni kikubwa, ujue ukubwa wake hatuwezi kuudiriki kuufahamu kwa ufahamu wetu huu wa hizi akili za kidunia tulizonazo, mpaka tufike huko akhera, tukionyeshwa ndio tutatambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Walillahi almathalul a'la. Allah Subhanahu wa Ta'ala mifano yake ni ya juu. Kwa hiyo saumu hajatangaza kwamba atamlipa mtu nini, ila amesema nitailipa, kwa sababu katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuwaffa swabiruna ajrahum bighairi hisabin, kwa hakika si vinginevyo watu wenye subira malipo yao yatalipwa bila hisabu kukadiriwa. Kwa hiyo subira katika baadhi ya mambo, mitihani inayokupata ya kidunia ndani ya dini yako, subira ni katika vitu ambavyo, mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hiyo pia ni yangu, mimi najua nitalipa nini. Na saumu inakusanya subira za aina yote. Hakuna jambo zito, yani subira nzito ambayo mtu anakutana nayo kama akiwa amefunga. Kwa sababu gani? Anasema kwamba taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu, yani mtu yuko peke yake bila kusimamiwa na askari yoyote, bila kumuogopa mke wake na watoto wake na yoyote, anaacha mwenyewe chakula, hali pesa anayo mfukoni, chakula anacho nyumbani, hali chakula wala hanywi kinywaji wala hamkaribii mke wake mchana wa Ramadhani. Katika vitu ambavyo tunavipenda ni hivyo, wake, kula, kunywa. Mtu anaviacha vitu hivyo si kwa ajili ya mwingine yoyote isipokuwa kwa Allah. Tena hamuoni, hamuoni Allah. Si kwamba ataacha kwa askari aliyemsimamia na bunduki wala baba yake wala mama yake kwamba ukila leo mimi sikupi kitu fulani, au ukila siko radhi na wewe. Anaacha kwa ajili ya Allah ambaye hamuoni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu liajli, anaacha vyote hivyo, matamanio yake, chakula chake na kinywaji chake kwa ajili yangu. Ndio maana anasema mimi najua nitalipa nini. Lisaim farhatan, mtu aliyefunga ana furaha mbili. Mfungaji ana furaha mbili. Farhatu inda fitrihi, ana furaha pale anapofungua somu yake, yani akijiona amefunga tangu asubuhi mpaka jioni, huu ndio muda wa kufuturu, ajisikia raha sana kwamba nimekamilisha ibada hii, asikia raha. Ana furaha ambayo haiwezi kusemeka, kusifika kwamba ni furaha ya aina gani. Asikia raha kwa sababu ni hoja, ni burhani mbele ya Allah kwamba mimi nitakutana na Allah siku ya Kiyama nikiwa nimebeba saumu. Halafu kile ulichokiandaa katika vyakula vyako sasa hivyo, saa muda huo unakifurahia, kiko mbele yako sasa unakula, huku ukiwa na matumaini makubwa kwamba nimekamilisha ibada ya Allah. Unakuwa na raha ya peke yake. Halafu wa farhatu inda liqa'i rabbih, farhatu inda liqa'i rabbih, na furaha pale atakapokutana na Mola wake siku ya Kiyama, ukiwa umebeba saumu. Una saumu, asaumu junna, asaumu burhan, asaumu hujja. Yani saumu ni kinga ya maasi na kinga ya moto.
Saumu ni hoja ambayo itakutetea mbele ya Allah. Sasa utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa una saumu, unakuwa na furaha ya pekee. Si hivyo tu, wala khuluf fami saim au wali khuluf fami saim, na harufu ya mtu aliyefunga at'abu inda Allahi min rihil miski, hiyo harufu ya mtu aliyefunga ni safi sana, yani harufu yake ni nzuri sana mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Miski ndio mafuta au ndio uturi, marashi yenye harufu nzuri zaidi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anapofunga haina maana kwamba ukae muda mrefu bila kupiga mswaki ili upate harufu mbaya. La, mswaki unahimizwa kila wakati. Lakini pamoja na hivyo, kwa ajili ya kukaa tangu asubuhi mpaka jioni bila kula, lazima itatoka hewa mbaya. Sasa hewa ile yaweza kuudhi watu, lakini mbele ya Allah, Allah anaipenda zaidi kuliko harufu ya miski. Haya yote ni katika fadhail asiyam, ubora wa somo. Ndugu zanguni, tujiandae kwa ajili ya kukabili somo. Leo ni mwezi 28, kesho ni mwezi 29. Tutatafuta mwezi, tukiwa tutaupata tutafunga kuanzia Jumapili. Maandalizi ya somo, ndugu zanguni, sio vyakula wala vinywaji aina mbalimbali. Saa ya kufungua meza imejaa. Sio maandalizi ya somo wanawake kushinda majikoni, wakipika vyakula vya aina mbalimbali, akipakua hiki anapika hiki, akipakua hiki anapika hiki, meza inajaa. Jioni mtu anakula, vingine havigusi, kwa sababu ukishinda na njaa na somo huwezi kula zaidi jioni. Vingine huvigusi, vinalala, vinaharibika, vinatupwa. Si hivyo tu, kama ni fundi wa kula sasa, wakati ule utakula baada ya magharibi ile ukifuturu, mpaka unashindwa na ibada ambazo ndio kiini cha ibada za mwezi wa Ramadhani. Yaani unakula mpaka unakuwa mvivu wa kuamka kwenda kuswali tarawehe. Wewe tarawehe wana ya watu wengine, wewe huhusiki nayo. Wakati ambapo subhanahu wa ta'ala katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema, man qama ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama qiyamul laili, yani tarawih, hali ya kuwa ni Muislamu mu'min, akiwa na matumaini kwa kutaraji kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kusamehewa madhambi yake yaliyopita. Ndugu zanguni, hebu tuazimie kikweli kweli. Jambo la mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasumhu, ila akhiri alaya. Mahallu shahid, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, Qur'ani ambayo ndio mwongozo wa watu. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta ni mwongozo wa walimwengu. Asiyetaka ndio anapotea, lakini akishikamana nao anakuwa ameongoka. Sasa imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani, inatakiwa kusomwa sana Qur'ani. Ukisoma Qur'ani katika siku za kawaida, herufi moja unaandikiwa thawabu 10. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la aqulu alif lam mim harfu, sio kwamba nasema ukisema alif lam mim ni herufi moja, la, bal alifu harfun, lam harfun, mim harfun. Ukisema alif lam mim umetamka herufi tatu, thawabu 30 katika siku za kawaida. Fama balu itakapokuwa ni mwezi wa Ramadhani, ukasoma Qur'ani kwa wingi mwezi wa Ramadhani, unakuwa na thawabu nzito ambazo lau ingekuwa ni mzigo uambiwe beba kwa semtrela usingeweza. Kisomo tu cha kutwa nzima cha Qur'ani au kasoma juzuu nzima, Uambiwe uletewe fuso ile kubwa sana, huo mzigo uliopata wa thawabu uwekwe pale, hauingii. Lakini kwa masikitiko makubwa, mwezi wa Ramadhani unaanza mpaka unaisha, kuna watu hawajamaliza Qur'an. Mwezi wa Ramadhani unaanza mpaka unaisha, kuna watu hawajamaliza hata nusu ya Qur'ani. Haya, tushuke. Mwezi wa Ramadhani unaisha, unaanza mpaka unaisha, kuna watu hawajasoma hata juzuu 10. Kuna watu hawajasoma hata juzuu 5. Bali kuna watu hawajamaliza hata juzuu 1. Lakini kuna watu hata Qur'ani haifungui. Wallahi utakuwa umekosa kheri, kheri ambazo huwezi kuzipata tena katika siku nyingine. Ndiyo, punguza shughuli zako, utumie fursa hii kwa kuchuma akhera yako. Ni msimu ambao ulikuwa ukifika katika zama za wema waliotangulia, ukiwaona utawadhania ni wenda wazimu. Utawaona ni wenda wazimu kutokana na ile pupa waliokuwa nayo. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni kufanya ibada na kufanya toba kwa wingi na kuepuka madhambi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.